Rais wa Chama cha Wachimbaji wa Madini Tanzania akapita katika viwanja hivi na tuone.
Lengo kubwa la Halmashauri ya Manispaa ya Kahama kushiriki kwenye maonyesho haya ni kuelezea fursa zinazopatikana, fursa za uwekezaji zinazopatikana kwenye manispaa yetu ya Kahama.
Lakini hapa DJ Shila, niko katika banda la Zendi. Hili limeandikwa Kiingereza lakini mimi nitajitahidi kusoma kwa Kisukuma tu namna ambavyo naweza kuwakilisha.
Kama inavyojulikana, manispaa ya Kahama ni moja ya manispaa ambazo zina promote sana mambo ya uwekezaji, na tuna
Limeandikwa Zendi Development Tanzania Company Limited. Liko namna hiyo hapa. Lakini wanasema wao wanapatikana Mwakitolyo.
fursa nyingi za uwekezaji ambazo zinapatikana pale, lakini pia tuna incentives nyingi ambazo tunatoa kwa ajili ya wawekezaji.
Pale Mwakitolyo inapatikana halmashauri ya wilaya Shinyanga na ni ndani ya mkoa wa Shinyanga pia.
Kwa hiyo tunawaalika wawekezaji mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi kuja kuwekeza Kahama, kwa sababu tuna kila sababu ya kuwakaribisha.
Blaza, nikuombe usogee hapa kidogo, tuambie nyinyi mnahusika na nini na nini, lakini pia unajisikiaje pia kuwepo katika viwanja hivi hapa. Leo ni siku ya tano ya maonesho na tutakwenda kufunga ama kuhitimisha maonesho yetu siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8.
Tuna mazingira mazuri ya uwekezaji, lakini pia tunatoa incentive kama ya ardhi kwa mwekezaji yote anayetaka kuja kuwekeza Kahama, sisi tunampatia ardhi bure, lakini lazima awe na lengo
Tarehe 8 mwezi wa 8 tutakwenda kufunga, lakini sasa leo tunakusikiliza hapa blaza. Utatuambia blaza unahusika na nini, lakini pia unajisikiaje kuwepo katika maonesho haya hapa?
na awe na dhamira kamili ya uwekezaji kwenye eneo letu. Kwa hiyo lengo kubwa la sisi kuwepo mahali hapa ni pamoja na kuelezea, lakini pia
Wajasiriamali, wafanyabiashara pia wote wanakusikiliza sauti yako waweze kujua una nini na nini hasa. Karibu sana.
kuelezea wananchi wajue fursa za uwekezaji zilizopo Kahama. Kwanza kabisa, kwa jiografia ya Kahama, kama tunavyojua, Kahama ni mji ambao una mwingiliano mkubwa sana wa watu, na ni mji ambao
Pia tuna oxygen cylinder. Hii ni mtungi wa oxygen ambao kazi yake ni kuchukua oxygen na kuua Tanzania kawamu
watu mbalimbali kutoka nchi za jirani, Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda, wanafika pale kwa ajili ya biashara.
gesi kama ikitokea emergency kama kupumua, kuwa na hewa mbalimbali zilizomo mle, anakuwa connected na mtungi huu kwa ajili ya kufanya huduma ya kwanza kabla ya.
Ni mji wa kibiashara. Lakini pia katika swala la kuvutia wawekezaji, sisi tuna maeneo ambayo tumeyatenga kwa ajili ya uwekezaji. Tuna maeneo ambayo tumetenga kwa ajili ya viwanda vikubwa, viwanda vya kati na viwanda vidogo, na maeneo haya yapo katika maeneo tofauti tofauti.
Pia tuna maski ambayo huwa tunafanya okoaji, ambao rais kwanza wao pia amekuja koti hii.
Maeneo haya yameshaendelezwa na yamepimwa, yako tayari kwa ajili ya mwekezaji yote anayehitaji kuja kuwekeza kwetu, atapata eneo.
Tuna maski special kwa ajili ya underground mining, iko hapa, unaweza mkaipita hapa kuangalia ili mkawa kuzungumza.
Eneo ambalo tayari limeshaanza kutumika, lina ukubwa ambalo tayari sasa hivi lina viwanda vidogo vidogo vinafanya kazi, ni eneo la viwanda Zongomera ambalo lina ukubwa wa ekari 2100, lakini katika zile ekari 2100 tayari tumeshapima ekari 500 ambazo ni kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo, na zile zilizosalia ni kwa ajili ya viwanda vya kati na viwanda vikubwa.
Hii maski kazi yake ni maski ambayo haifi leo wala kesho, na vile vile huwa ina filter ambayo kwa ajili ya kuchuja moto ambao umeingia mle underground. Ambapo baada ya muda fulani huwa tunaibadilisha hii filter, tunaweka filter nyingine.
Na tunafurahi kusema kwamba katika eneo hili pia kuna wawekezaji wakubwa ambao tayari wameshaonesha nia ya kuja kuwekeza eneo hilo, na wale wawekezaji wadogo wadogo ambao ni wa viwanda vidogo wanaendelea, na eneo hili limezalisha ajira nyingi.
Pia tuna kofia hapa ambao huwa tunavaa tukiwa underground. Underground mining ni mgodi ambao tunatengeneza njia za kuingia chini. Kwa hiyo kuna sehemu zingine miamba huwa inaangusha baadhi ya mawe, unaweza ukaangukia na jiwe.
Na kwa sababu lengo kubwa tunalo, lengo letu kubwa sisi kama halmashauri ni kutengeneza ajira kwa wananchi.
Kwa hiyo kofia tunavaa.